Safiri inaenda fasi fulani, inaweza kutumika.
Yes, the sleeping of the body can lie on the bed, but the spirit can still walking around.
Sasa usingizi wa kiroho yani roho inasinzia kule, mwili inatumika matendo ya mwili.
Yeah, sleeping the spirit is the spirit sleep and the body start doing the fleshly things.
Njo unaona watu, mtu panafanya matendo yenye iko kinyume ya Injili,
That's why you start seeing someone is doing the thing that is against the word of God.
matendo ya mwili yanaonekana pale,
The deeds of the body is revealed.
na ndio tunaishi siku za mwisho,
And is that how we are living at the last days?
na ndio tunaishi kwa kanisa siku hizi.
This is how the church lives this time.
Kanisa inalala usingizi wa kiroho
The church is in spirit sleeping.
na hawapendi kuhubiriwa kama watu wanalala usingizi wa kiroho.
And the people that they don't want to be preached that they are already sleeping in spirit.
Kwa sababu gani? Wenyewe wako wanakataa neema.
Why? Because for those are rejecting the grace.
Sisi tunaishi neema, tunaishi kwa tunaokolewa kwa neema, sio kwa akili zetu, sio kwa matendo yetu, lakini tunaokolewa kwa neema.
We are living in the grace. And we've been saved is not by our own good deeds.
Sasa hii neema ni nini?
What is this grace?
Neema ilikuja na Yesu, na Yesu ndio mwenye neema. Neema ni neno la Mungu.
Grace came with Jesus Christ, and Jesus Christ is the one who brought grace, and grace comes from God.
Neema ni Mungu alimtafuta mwanadamu kwa kutubu.
Yeah, grace is God finding the human through repentance.
Lakini kwa leo Wakristo ama kanisa ya leo, mtu hapendi kutubu,
But nowadays, church or Christians, they don't want to repent.
na Ibilisi anasukuma wajumbe wa giza wengi kanisani.
Yeah, and devil still sending his agent into the church.
Na mara nyingi nasema pole kwa viongozi wa kanisa huku Ulaya kwenye tuko,
Yeah, many times I say sorry for the servant of God in this European country.
kwa sababu wengi kama hawakemee dhambi, wakishiriki dhambi kwa mbali ama kwa karibu, watajikuta hawaende mbingu. Yeye hakufanya dhambi, lakini washiriki walifanya dhambi, akainyamazie.
Yeah, the one who doesn't rebuke sins, he will make people to go to hell.
Tarehe 21 mwezi wa pili nilifanya accident ya gari,
21st of February, I got an accident.
na ilikuwa ya ajabu.
And it was a very serious accident.
Yaani ilikuwa accident moja yenye na polisi za huko haziaionaka.
And it was a terrible one.
Ya gari yangu ilipiga mti ikarusha gari yenye ilikuwa pale inasimama hamna mtu, ikaitia pembeni kumayani huku inaelekea huku, na yangu nayo inabakia kumayani, barabara wazi, gari mbili, moja inaweza pita hivi na nyingine inapita hivi, na zote zinaangaliana huku, ziko parallel.
My car hit hits a pole and moves as the other car that was parking outside the road to the other side.
Ya, wakaniuliza sasa, polisi zilifika pale wakaniuliza biliende kani, nikasema sijui,
Police asked me what happened. I said, I don't know what happened.
na ni kweli sikujua.
And truly, I didn't know what happened.
Hatari kunyimbo ama kuwatumishi wa siku za mwisho. Nilikuwa nasikia nyimbo za dini za mwimbaji mmoja wa East Africa, sipendi nimseme, lakini sijue namna gani vitu viligeuka.
Yeah, I was listening to the songs from the one the singer from East Africa.
Wale wanapana makafara njo nyimbo zao zivume, wanahubiri, wengine wanapana makafara kusudi wafanye miujiza na mambo mengine, ama wasikiliwe wapate vyeo na vitu vingine.
Those who making sacrifice so the song can be spread around the world and they can be famous.
Na watu wengi hawapendi kabisa kama yeye yuko pasteri wamwite aseme, wamwite jina ya Biringanine. Mimi naitwa Biringanine,
Many people, they want if people to call them the pastors. They don't want people to call them the name.
na ukiniita Biringanine nasikia fier juu ile jina ina maana mbili, kumama mwenye alinipatia mama baba na mama na kwa Mungu.
Yeah, if you call me by my name, I feel so good because it has a meaning to my mother and my God.
Na siku moja nilitia namba yangu hapa ya nyumba, sio kwa sababu nyingine niliitia mjue Biringanine ni nani. Yaani ule mtumishi wa giza ajue Biringanine ni nani, na nikasema karibu kwangu, iwe mchana iwe usiku.
One day I put my home address there to show everyone where I'm living, so If anyone want to see me, could come to my house.
Yaani hubiri Injili ujue katika dunia hii umekufa, lakini unaishi mbinguni.
Preach the gospel and know that you are in this world you are dead, but you are living in heaven.
Wakutafute mudunia hawatakupata.
Let them seek you in this world and not find you.
Wafanye makesi na mambo mengine hawatakuona.
Even if they do anything, they won't see you.
Wafanye uchawi na uganga hawatakuona.
Even they use a witchcraft, they won't see you.
Na hapa hapa kwenye tuko kuko nguvu za giza kuzidi Kongo.
And here where we are in Australia, there is a devil, a spirit more than where we live.
Na nguvu za giza hapa zinatumika mchana zaidi kuliko usiku.
And the evil spirit here, they work during the day more than at night.
Nimekwisha kupata mashambulizi mawili kabisa ya mapepo mawili mawili. Ile ya accident ya kwanza balilirusha, niko natembea, bakalirusha wanataka nipiga kuna.